Mimi niligombea ubunge mara ya kwanza nikiwa na miaka 24. Hamkunipa kura, nilikuwa mdogo sana. Lakini niliporudi mara ya pili mkanichagua. Na katika miaka yangu mitano ya ubunge wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, niliyaishi matarajio ya wapiga kura wangu. Nilijitahidi sana kuwa karibu na wananchi kwenye jimbo hili kwa miaka mingi sana. Ofisi ya mbunge ilikuwa imefungwa, watu walikuwa hawajui sehemu ya kupeleka matatizo yao. Mimi bahati nzuri Mzee Pampai ni shahidi, anafika sana nyumbani kwangu. Ni shahidi. Kuanzia nyumbani kwangu saa 12:30 kila siku ya Mungu, saa 12:30 watu wameshajaa na wasikiliza, na ofisini pia nawasikiliza. Yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu nayafanya, mengine nayapeleka sehemu husika, lakini nimekuwa nikiwasikiliza wananchi. Na hiyo ndio sifa kubwa ya kiongozi. Hata kama huwezi kumsaidia, msikilize. Kwa sababu sisi viongozi, pamoja na kwamba mimi ni mdogo sana kiumri kwa wengi hapa, lakini mimi ndio baba yenu. Ndio ukweli. Mimi ndio baba yenu. Na baba siku zote ndio anatakiwa asikilize matatizo. Kwa hiyo mimi hilo nalitambua. Nalitambua. Na siku moja alikuja mbunge mmoja pale nyumbani kwangu, alishangaa sana na akaniambia na mimi nitaenda kufanya kule jimboni kwangu. Alishangaa kwa sababu ya ukarimu tu kwa wapiga kura. Mimi kila wiki pale nyumbani kwangu huwa nanunua kilo 10 ya unga wa ngano. Huwa nahakikisha kwamba kila mtu anakuja kwangu akija na shida au kunisalimia, lakini asiondoke hata bila kunywa chai ya mbunge. Sasa na rafiki zangu baada ya zoezi hilo akawa anapita tu asubuhi, nikamwambia bwana vipi, kuna changamoto yoyote? Akamwambia hapana, kuja kusalimia tu. Nikajua chai ile. Lakini sehemu ya ukarimu tu. Haya mambo hayakuonekana miaka mingi, na ndio ukweli. Viongozi wachache sana ambao wananchi walikuwa wanawafuata majumbani kwao, wengine wanafunga mageti na kuambia watu hawapo. Lakini mimi nitaendelea kuwasikiliza, nitaendelea kuwajali, kwa sababu niliomba nafasi ya ubunge kwa ajili ya kuwahudumia watu. Tunapewa dhamana hizi kubwa, hata Mungu anatuona. Ukisaidiwa wewe, wasaidie na wenzako. Mungu ametupa nafasi hivi, kwa nini asiwe mtu mwingine uwe wewe? Maana unatakiwa pia kujiuliza, wewe sio mtu mwema sana, wewe sio mtu mzuri sana, lakini kwa nini unakuwa wewe? Mungu ana makusudi na wewe. Tumia pia nafasi yako, sio kuwanyanyasa watu, lakini wewe daraja kuwasaidia watu wafikie mafanikio yao. Na moja kati ya jambo ambalo mimi nalipenda katika maisha yangu ni kuleta furaha kwa wale wenye huzuni na kuwapa matumaini wale waliopoteza matumaini. Ukiacha kazi za ubunge, nataka niwaambie kwa uchache tu kazi za kibinadamu ambazo mimi nimezifanya kwa wananchi wangu. Kama mnamfahamu yule mama anaitwa Mdalavai, alikuwa hana mikono, marehemu hivi sasa. Mdalavai yule mama mimi nimemlea kwa muda wote nilomfahamu kwa sababu moja tu kubwa. Yule mama alionyesha imani kubwa sana mimi. Wakati wa uchaguzi wangu mwaka 2015, kila mkutano wangu wa kampeni anakodi bajaji anakuja ikiwa katikati ya mji. Yeye mwenyewe hakuwa ana fedha ya kuishi nyumbani kwake, lakini analipia bajaji kuja kwangu. Ulikuwa ni upendo mkubwa sana. Yule mama nimejisikia vibaya, amefariki kabla hajaona matunda yangu. Lakini nimemnunulia guta. Bahati mbaya kuliona, alikuwa ameshafariki. Lakini vile vile hivi sasa nakamilisha mpango wa kumaliza kumjengea nyumba ikiwa ni sehemu ya ahadi yangu, hata kama yeye hayupo. Tulimtafutia kiwanja, lakini kwa nimemtafutia guta aache kutembea mjini kwenda kuomba, lile guta likafanya kazi sokoni, leo linamletea hela nyumbani, yeye akae nyumbani. Lakini haya nasema kwa uchache tu.
ya kuonesha aina ya uongozi ambao katika miaka hii mitano nimeufanya na nitaendelea kuufanya. Ndugu zangu wana Dodoma mjini, jimbo lenu liko mikono salama. Yako mambo mawili ambayo huwa yanabadilisha watu kuwapa viburi: fedha na madaraka. Fedha na madaraka huwatia watu upofu na watu wakajiona wao ndo wao, wengine wote hawana maana. Mimi fedha sina, lakini madaraka ninayo. Naomba Mwenyezi Mungu aniondolee shetani wa kiburi, asinipitie, akae mbali na mimi, niendelee kubaki kuwa Antoni yule yule ili niwahudumie na kufikia malengo katika jimbo letu la Dodoma mjini. Na hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Ndugu zangu wa Chamwino, nataka pia niwahakikishie ya kwamba kila changamoto mlioisema hapa, mimi nitashirikiana nanyi. Na Mheshimiwa Ngede, kata yako ndo kata pekee ambayo nimerudi mara 4 baada ya uchaguzi. Yaani ndio kata niliyoitembelea kwa ukaribu kuliko kata nyingine zote katika jimbo langu la Dodoma mjini. Kila mkutano mkifanya hapa, mkinialika na kuja kama nina nafasi. Kwa hiyo niwaahidi ya kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega kutatua changamoto zenu. Changamoto mlizozisema kubwa ya kwanza ni swala la maji taka. Mimi nimekuwa nikisema sana, nikasema leo nisiseme mimi sasa. Leo nimlete mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa DUWASA. Na huyu kijana aliyetoka hapa mimi sijapata kuona. Nilitamani asikie maneno yangu. Ni mtu ambaye hakai ofisini. Ukimwambia tatizo anakwenda mwenyewe. Amesaidia sana maeneo mengi. Pale area C pale maji taka pale alikuwa ni shida kubwa kama hapa. Anakwenda mwenyewe, anawasimamia wenyewe wazibuaji mpaka hali iende sawa sawa, ndo anarudi ofisini. Ni kijana ambaye anafanya kazi sana. Na ninyi wenyewe mmeshuhudia hapa moyo wake. Leo anawapa wananchi wa Dodoma kupitia kata ya Chamwino wale mliokatiwa maji, mwende mkasaini mikataba pale mamlaka ya maji safi na maji taka kwa ajili ya kulipa polepole kwa ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6. Unapata wapi utaratibu huu Tanzania? Kwa hiyo kwenye changamoto yetu ile kubwa ya maji taka, nataka niwahakikishie, tulipeleka maombi ya kuiomba serikali. Dodoma tunahitaji mtandao wa zaidi ya kilomita 250 ya maji taka. Maeneo mengi hajaunganishwa na bomba kubwa na mfumo wa maji taka, na hivyo kupelekea watu wengi kunyonya maji yao kupitia magari, wale wenye uwezo, wasio na uwezo kipindi cha mvua wanafungulia. Kwa hiyo tumepeleka hoja serikalini, serikali imesikia na hivi sasa wanakamilisha huo mkopo kutoka Korea ambao sasa utatibu changamoto hiyo maeneo yote ya mijini hapa katika jiji la Dodoma, itaunganishwa na mfumo wa maji taka, na kero hii itakuwa historia tena kwa kata yetu ya Chamwino. Chamwino oye! La pili la barabara. La barabara ni kweli barabara nyingi nimeona zina changamoto. Mkutano uliopita niliwaahidi ya kwamba nitashirikiana na watu wa TARURA ili kutafuta namna bora kurekebisha barabara zetu, na hasa katika kupata vifaa vya kuweza kutusaidia. Tunataka tuweke nguvu, mimi kama mbunge na mkurugenzi wa jiji, wote tutengeneze vifaa vilivyopo ili vianze kufanya kazi. Lakini mimi pia niliwaambia ninafanya mchakato wa kutafuta kifaa kingine kwa ajili ya kuleta kusaidia barabara zangu katika jimbo la Dodoma mjini. Sababu yangu kubwa ni moja. Mimi ndo mbunge pekee Tanzania nzima mwenye eneo kubwa kuliko mtu yoyote. Ya tatu ambayo mmeisema, wengi wamesema kina mama, ni mikopo. Afisa maendeleo ya jamii kama yuko hapa, upo, ni ya mikopo. Sisi jiji la Dodoma ndio sehemu inayoongoza kwa kuwa na utaratibu mzuri wa kutoa mikopo kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na ndio ambao tunakaribia na Dar es Salaam kwenye kutoa fedha nyingi.
Sisi tumeacha kutoa shilingi 800,000 kwa vikundi. Hivi sasa kikundi kikiandika vizuri hata milioni 50 unapata mkopo. Na mkopo huu wa serikali chini ya serikali ya rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, hauna riba. Ukikopa milioni 10 unarudisha milioni 10, hakuna hata senti moja inaongezeka. Sasa niwaombe afisa maendeleo ya jamii, naomba waendelee kuhamasisha wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kila robo ya mwaka tunakopesha vikundi 4, viwili vya kina mama, viwili vya vijana kwa kila kata. Naomba wale ambao mpo tayari na mnajua mna vikundi vinafanya kazi, afisa maendeleo ya jamii yuko hapa, atawapa utaratibu. Na sasa hivi kujisajili ni wiki moja tu. Hata ndani ya wiki moja unaweza kujisajili, hata chini ya wiki moja. Kwa hiyo visajiliwe. Mimi naingia kwenye kamati ya mikopo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya mikopo. Kwenye kikao cha mikopo nipo. Kwa mkiandika vizuri ni rahisi sana kuweza kupata hiyo mikopo na haina masharti. Na inapotokea mtu analeta mkwamo wowote wa kupata mikopo hii, naomba mwasilishe kero hiyo kwa diwani. Nimesikia mtu anasema sijui tunapewa masharti magumu. Naomba ukipata mkwamo wowote umuone diwani. Diwani ndo kiongozi wako wa kwanza, atakusaidia kutatua changamoto hiyo. Lakini mikopo inapatikana, mikopo ipo. Na mimi nitafurahi nikiwaona wakina mama wa Chamwino, nikiwaona vijana na watu wenye ulemavu, nendeni mkaichangamkie hii mikopo. Imebadilisha maisha ya watu wengi sana. Na wale wenye vijana ambao mpo hivi sasa, tumepata nafasi ya kuingia makubaliano na benki ya NMB. Itatolewa mikopo ambapo kijana anayetaka kupata pikipiki atalipa 30% tu. Kwanza, kama pikipiki inauzwa milioni 1,800,000, atalipa shilingi 600,000. Anapewa pikipiki, anaifanyia kazi, anakuwa anarudisha kama ni kwa siku shilingi 10,000 10,000, 20,000. Akimaliza lile deni, pikipiki inakuwa ya kwake, anaendelea nayo pikipiki, deni ikamaliza na maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo niwaombe katika hilo pia mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuichangamkia fursa hiyo. Sasa haya ndio yalikuwa muhimu ambayo yamesemwa na wananchi. La mwisho, kabla sijajibu maswali ambayo mmeniuliza, la mwisho ni la kuhusu shule, la kuhusu kambi. Nilikuwa naongea na mwalimu mkuu hapa, akaniambia kambi inaanza wiki ijayo. Na mimi nitakuja mwenyewe, nitakaa na watoto, tutazungumza nao, tutawatia moyo, na nitamuomba na mkuu wa mkoa pia akipata nafasi aje awatembelee na awatie moyo watoto wetu. Lakini mimi nitakaa nao, nitakuja nitakaa nao hapa, nitazungumza nao, tuanze kuwaandaa vizuri kwa ajili ya mitihani inayokuja. Na nimefurahi mwalimu mkuu kwa mpango huu ambao umekuja nao. Na mimi niliwaahidi, mtakumbuka, niliwaahidi magunia 3 ya mchele. Nimeshamwambia mheshimiwa diwani mwenyekiti aje kuyachukua, ambayo itasaidia kwenye chakula cha watoto wetu. Lakini na nyie pia wazazi, maana sikio mlikuwa mmeshakubaliana hapa, msisite pia kuchangia kuwasaidia watoto wetu. Sasa hayo ndio ambayo mliyasema. Lakini la mwisho kabisa kabla sijajibu maswali yenu, niseme tu kwamba niwaombe Jumatatu wale wenye changamoto ya kwenda pale Duwasa mliokatiwa maji, ambako mmepata fursa leo ya kwenda kuingia mkataba kulipa ndani ya miezi 3 mpaka 6, basi tengenezeni utaratibu mzuri kupitia wenye viti wenu, ili sasa isije kaonekana pale kama kuna maandamano au kuna nini. Ni jambo jema, lakini wekeni utaratibu mzuri, muongozane na viongozi wenu, watawapeleka pale. Mkurugenzi kashatoa ahadi na maji yatarudishwa, mtalipa polepole bili zenu mpaka utakapomaliza. Hili ni jambo kubwa sana. Sasa baada ya kusema hayo, Naomba nijibu maswali ambayo nimeulizwa haraka haraka ya wananchi. Nikianza na swali la kwanza la Mama Jamila Juma Hussein, amezungumzia kuhusu kwamba kuna watoto wakabaji. Mwenyekiti Makuka alilijibu, lakini naomba nimuongezee pia kidogo. Nimeambiwa mna ulinzi shirikishi tayari, lakini sijui kama ni kwenye mitaa yote. Kama haipo kwenye mitaa yote, naomba mfanye hivyo. Lakini sisi wazazi pia, kama kuna watoto wa kwetu tunajua wana vitendo, tuwaonye, tuwaase. Jana IGP katangaza inaanza operation kabambe ya siku 30. Wanapita Tanzania nzima, askari polisi, operation kabambe. Mimi singependa kuona watoto wangu, vijana wenzangu wakati ya Chamwino wanaingia kwenye mkumbo huu. Niwaombe sana wazazi tutoe elimu, lakini ila ulinzi shirikishi ni jambo muhimu sana. Hivi sasa katikati hapo wameanza kujitokeza watu wengi sana. Ikishafika mida ya saa 3 wamekuwa wakivamia bodaboda, lakini na wengine pia kwenye bajaji usiku. Unapanda kwenye bajaji, anajifanya anataka kuongeza abiria, anaingia mtu unakaa naye nyuma, anakukaba ndani ya bajaji, wanakushusha, wanakuacha barabarani. Zimetokea sana barabara hii hapo Wajenzi kwenda barabara ya Waziri Mkuu na kurudi huku pia. Sasa niwaombe wenye viti wote muunde ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu. Vinginevyo changamoto hii kuna siku pia itatufikia na sisi, kwa sababu Dodoma haijai kuwa na matukio hayo. Watu kwa tumeshazoea unatembea Dodoma unaweza ukaacha hata gari vioo wazi, lakini Dodoma kwa sababu inakuwa limeshakuwa jiji hili, wanakuja watu wengi wa tabia tofauti tofauti. Mimi kwa mara ya kwanza huwa nashangaa nikienda pale katikati ya mji nakutana na wamachinga ambao siwajui. Mimi nilikuwa najua wamachinga wangu wote wa Dodoma. Sasa hivi ukimuuliza kwamba nimetoka Kigoma, nimetoka Mwanza, yani watu wanatoka Kigoma, Mwanza, Iringa, Dodoma ndo kwenye fursa hivi sasa. Kwa wamekuja watu wenye tabia tofauti tofauti, na niwaombe sana katika hili. Mama Hadija Nduka amesema kuhusu mikopo ya wazee haisikii. Ukiwa mzee mwanamama unaingia kwenye 4% ya wanawake. Kwa hiyo ile mikopo pia inakuhusu mama. Kama mna kikundi jiundeni, inakuhusu pia na wewe. Sawa mamangu? Kuhusu matibabu kwa wazee, hii imekuwa ni changamoto katika baadhi ya maeneo. Waziri wa Afya ameshatoa maelekezo ya kuwataka watoa huduma wote kuwapa upendeleo wazee katika matibabu na kuyafanya matibabu yao yawe rahisi. Na ametoa maelekezo kila zahanati na kila kituo cha afya apatikane afisa ustawi wa jamii mmoja ambaye atavaa beji ambayo itakuwa ina maneno mzee ni tunu tunakupenda, ili mzee yote akimuona yule anajua huyu ndo hasa wa kunihudumia na yeye ndo atamuongoza. Na pia hivi sasa wameanza kuweka na mabango pisha mzee ahudumiwe kwanza, ambao kila zahanati na kituo cha afya wameanza kuyaweka. Kwa hiyo serikali inalitambua hilo pia na imeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wazee wanapata huduma na vile vile kadi zao zinatumika kama ilivyokusudiwa. Mama Rosaria aliuliza kuhusu taa za barabarani. Ni kweli tuna changamoto, na hii nishamwelekeza mkurugenzi wa jiji waweze kulishughulikia. Tumeweka taa, hizi taa sio mapambo, taa zinapaswa kufanya kazi. Mheshimiwa Diwani, ni kuombe, tushazungumza na mkurugenzi wa jiji, lakini kuombe Jumatatu mkumbushe Chamwino Nkuhungu ndio ilikuwa kero hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nitakuomba mkumbushe mkurugenzi wa jiji na mimi nitampigia simu juu ya maelekezo ya kuanza kuziwasha hizi taa. Kwa hiyo hizi taa tutasimamia ziwake. Haina maana kuwa na mlingoti ambao hauwaki barabarani. Mama Rosaria akazungumza pia usafi wa eneo la makaburi. Sasa hili sio la mbunge hili, ili tuanze nalo sisi. Wenye viti wa mitaa mpo hapa, Mheshimiwa Diwani na mtendaji wa kata kama yupo, tulisimamie. Maanake pale ndo nyumba za wapendwa wetu.
Kama kwetu tunasafisha na mazingira yako rafiki na mazuri, na wale pia ni wapendwa wetu, wanatuombea, lakini pia ni kinga yetu. Ukifanya mambo ya kumpendezayo pia na yeye anajisikia amani kule alipo. Kwa ni waombe wananchi, hili ni la kwetu sisi, tujitahidi la kwenye kufanya usafi katika maeneo hayo. Mama Esther Kimario, umezungumza kuhusu maji taka, hii naomba nisiseme. Ili limeshajibiwa na limejibiwa vizuri sana, na kwa niaba ya wananchi hao wote umewatengenezea jambo kubwa sana, wamepata nafuu ya malipo kupitia swali lako. Hongera sana mama. Mama Hanifa, Bi Hanifa. Maana sikumbuke kama alikuwa mama, alikuwa kijana. Amezungumza kuhusu barabara. Nimeshalisemea kuhusu barabara. Ila barabara, ahadi yangu ni kwamba tutashirikiana na Mheshimiwa Diwani kuhakikisha kwamba barabara nyingi za kata ya Chamwino zinapitika kipindi cha mvua na kipindi ambacho sio cha mvua. Mikopo haiwafikii walengwa, ili pia niwaombe wale wote ambao mpo tayari. Hakuna mtu ambaye yuko tayari akaomba mkopo tukamnyima, labda hajakidhi vigezo, lakini ukikidhi vigezo mikopo inatoka. Na bahati nzuri mikopo yote lazima kwanza aipitishe mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata pamoja na timu yake ambaye ni diwani na wenye viti wa mitaa, nao ndo wanaojua watu wao. Ombeni, pelekeni, wenyewe watajadili, wataleta jiji, sisi tunatoa mikopo. Sheikh Adam Suleiman, katibu wetu wa BAKWATA, amezungumza kuhusu kuweka fence. Mheshimiwa diwani, tulikubaliana pale jiji, madiwani wote, kwamba jiji lianze kutenga fedha kujenga fensi katika shule hasa zilizopo maeneo ya karibu na makazi ya watu na maeneo ya mijini na pale ambako barabara zinapita. Kwa hiyo tumeshakubaliana hii, huu ni mpango wetu ndani ya jiji, tutazifikia shule zote. Lakini kwa sababu shule ziko nyingi, mimi niwaombe wananchi wangu, siku niliwaambia mimi mkiwa tayari mimi nafanya mara mbili, mkiwa tayari. Kwa hivi sasa tunao uwezo, kabla tukiwa bado tunasubiri fensi ya matofali ya ukuta, lakini tunao uwezo tukaanza kujichanga polepole, tukaanza kununua waya meshi zile polepole, maana ile bunda moja 130,000 nafikiri ni mita kadhaa, linakwenda mbali. Mimi nitaongezea, lakini nataka nione wananchi kwanza wanaanza. Mimi nitaongezea, tuzungushe huko kwa shule zetu, lakini mimi nitaongezea. Natamani nione nyinyi mnaanza tu sehemu kidogo tu, nyinyi anzisheni, mimi nitaendelea. Nafanya haya kwa sababu mwisho wa siku sitaki ionekane fence ya Mavunde, iwe fence ya kwetu. Ikiwa ya kwetu, ukimkuta mtu anakata itakuuma, si ndio jamani? Nataka iwe ya kwetu, isiwe ya kwangu. Maanake nyinyi mkumbuke pia haya mambo pia yana thawabu kwa Mungu. Msiniachie thawabu peke yangu, tugawane. Tugawane thawabu hii. Kumkinga mtoto wa shule hapa, umemfanyia jambo jema, moyo wake unatakasika, Mungu anapenda, akiona viumbe wake wanafurahi, ni sehemu ya thawabu. Tugawane thawabu. Mama Adija Abeid, umezungumza kuhusu mkopo. Labda kabla sijaenda kwenye mkopo, hizi shule ziko katika mitaa tofauti tofauti nafikiri. Kila mwenyekiti wa mtaa wake ambao mko hapa, tengenezeni huo utaratibu. Tengenezeni na inawezekana kwa sababu tukianza wanaouza wako hapa Dodoma. Mimi nawaambia tu jamani, hawa wananchi wangu wana shule pale. Wewe unauza haya madude haya. Huwezi kutoa hata 10 tu kwa ajili ya shule yako na Mungu naye akubariki. Sasa wako zaidi ya 10 hapa. Kwa hiyo ukiwafuata hao wote unaweza ukajikuta tumejenga kwa kuomba tu kabla hata michango yetu. Lakini nataka wananchi waanze kidogo tu. Kidogo tu wananchi waanze. Wenye viti na wachia kazi hiyo, na mimi wanasema mkiwa tayari tunaanza muda wote. Yaani ukiniletea nikaona hata ziko 3 tu kwenye mtaa wako, mimi naendelea. Nitafanya mara 5 yake au mara ngapi yake, lakini nitafanya. Kwa ushapo mwenyekiti wa shule husika ndo utaanza ujenzi wa fence, mtihani huo.
Mwenyekiti Makuka, nakushukuru kwa maelezo yako. Umesema mmeshaanza kuboresha ulinzi. Nashukuru kwako ilikuwa sio kero, ilikuwa unatoa ufafanuzi. Mwenyekiti wangu wa Sokoine, mzee wangu, ameongea kwa uchungu mifereji ya maji. Ila mifereji ya maji tulivyofanya mapitio ya barabara zetu nyingi sana, barabara nyingi zinaharibika kwa sababu ya maji kukosa njia yake. Maji yanakosa njia yake ya asili. Kwa hiyo mifereji ni muhimu sana ili maji yapite na kazi itaanza. Na hili ndio lilikuwa swali letu la mwisho kwa siku ya leo. Maswali yote nimeyajibu. Nataka tu nimalizie kwa kuwashukuru sana wananchi wangu wa kata ya Chamwino, lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Ngede, lakini na mwenyekiti wangu wa kata na katibu wako na kamati ya siasa. Unajua mwanzoni nilivyomuona Rashidi na Mohamed ndo wamechaguliwa kuwa viongozi, nilipata wasiwasi kidogo. Nikasema mbona kama wasela sana hawa. Ila bwana wamefanya kazi kubwa sana. Tumejenga ofisi pale ya kata ya chama. Wamejitahidi sana kwa kweli na wanasimamia serikali vizuri sana kwenye kata yetu. Mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Niwaahidi tu kwamba tutakuwa pamoja. Najua pale bado mambo hayajakamilika, nitawaunga mkono tena ili mkamilishe palipobakia. Lakini pia ndugu zangu, nimshukuru mwalimu mkuu kwa maono uliokuja nayo mazuri kabisa. Tumuunge mkono, mimi namfahamu. Mkikaa naye vizuri atakusaidieni sana hapa na watoto wenu. Kikubwa tu tuungane mkono. Maana siku hizi wananchi wakishirikishwa wanakimbilia kwa mkuu wa mkoa, bwana mwalimu mkuu anatuchangisha. Lakini haya mambo yanahusu watoto wetu. Michango iliyokatazwa ni ile ambayo usipochanga usije shuleni. Hiyo ndio imekatazwa. Lakini hii ya hiari, yani choo kimeharibika tusichangie, hiyo hapana wananchi wangu. Kwa mpeni ushirikiano. Mpeni ushirikiano, tutakuwa naye pamoja, tutasaidiana kwa pamoja kutatua changamoto za hapa. Lakini pia mkutano wangu uliopita niliwaahidi kwamba naiweka shule hii na shule inayofuata hapo kwenye mipango yangu ya kuomba matundu ya vyoo na vyumba vya madarasa. Nimeshaanza mchakato huo, Mungu akinijalia nitakuja kuwapa taarifa, lakini nimeanza mchakato huo kwa ajili ya kuwanusuru watoto wetu katika eneo hili. Baada ya kusema, ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwa kweli mmenionyesha imani kubwa sana. Mimi nawapenda sana kama wananchi wangu, nitaendelea kuwahudumia kwa moyo wangu wote. Asanteni sana.
Shukrani. Tunashukuru sana dakika moja, usiondoke kama dakika moja, kwa sababu tulianza kwa dua.